Mnamo tarehe 6 mwezi uliopita, msajili wa vyama alielekezwa na tume ya kutatua migogoro katika vyama vya kisiasa kutoa awamu ya kwanza ya mgao wa fedha kwa vyama vya kisiasa wakati ya Julai na Septemba. Vyama vya kisiasa chini ya Azimio, hata hivyo, vinalalamika havijapokea fedha zozote. Kulingana nao, msajili wa vyama aliwaarifu kuwa hajapokea fedha zozote kutoka kwa hazina ya kitaifa. Sasa wanamsuta Rais William Ruto aliyedai pesa hizo zilitolewa.
When the funding is denied of the political parties, it affects the whole of the governance program in the country and allows one man to run the show because all other parties have been denied an opportunity to inform any government agenda.
On one hand he says he wants robust opposition, on the other one anatukata miguu, hatuwezi kusonga. He is lying to Kenyans because his actions are directed towards ensuring that they cripple political parties, especially the opposition political parties.
This is a deliberate plan to make sure that we are held at ransom so that political space is emasculated, so that we cannot move forward.
Hazina ya kitaifa ilipendekeza mgao kwa vyama vya kisiasa wa shilingi bilioni 1.4. Hata hivyo, vyama hivi vinashikilia kuwa kiwango hicho hakiafikii asilimia 0.3 ya ushuru uliokusanywa na KRA kulingana na sheria. Kati ya mwaka wa 2021 na ule wa 2022, KRA ilikusanya ushuru wa takriban shilingi trilioni 2, na vyama hivi vinadai kuwa mgao unaozingatia sheria ulipaswa kuwa wa shilingi bilioni 6.9.
There is no need for us to seek legal redress in court when the qualifying parties, including UDA, have the required numbers in parliament to appropriate this in accordance with the law.
Makatibu hawa kwa niaba ya vyama vyao vya kisiasa wanadai kuwa gharama ya kuendeleza shughuli ya vyama inawalemea na kuwa kizingiti wanapotekeleza wajibu wao wa kuikosoa serikali na kukuza demokrasia.
Our county chairmen are calling us every day. They are calling the ED, they are calling us. They think we are lying because the president told them on national media that the money was released to the registrar of political parties.
Political parties are stranded. We have been put to a halt, and the process of democratization is now under threat.
And tell Kenyans that you want to set up an office of the leader of opposition while he is not funding the parties as provided for by the Constitution.
David Kagina, K24.